Bwana winga kinda wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, raia wa Malawi, namzungumzia Peter Banda. Ameacha maswali kwa wapenzi na mashabiki wa Simba baada ya kuondoa, yani kufuta, kwa lugha ya kigeni tunaweza kusema ameachieve picha zote zinazoihusu Simba kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hii ni siku moja baada ya Simba pia kuachana na Mghana Augustine Okrah. Maswali ni mengi, ni je, safari ya kuondoka Simba imeiva au amefanya hivyo kuonyesha anaanza upya baada ya majeraha ya muda mrefu? Maswali ni kwako bwana. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote, ikiwa Facebook na Instagram pia ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani. Bwana, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Peter Banda, miongoni mwa winga machachari sana kutoka pale nchini Malawi, ambaye alikuwa ama ambaye tunafahamu anayehudumia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ameweza kutoa picha zote kupitia ukurasa wake wa Instagram, na mwisho wa siku ni kwamba hii sasa inaleta maswali mengi kwamba je, baada ya Augustine Okrah yeye ndio anafuata au ni nini? Na maswali wadau wengi wamekuwa wakiuliza kwamba je, ni kwamba anaanza upya kwa sababu alikaa nje kwa majeraha mengi sana, alikuwa akimsumbua. Kwa hiyo je, unadhani ni nini? Hebu achia comment yako hapo chini upande wa comment. Nikukumbushe pia kwamba jana Simba Sports Club waliweza kutangaza kwamba rasmi Augustine Okrah kutoka Nigeria, ni Nigeria, Augustine Mghana kumradhi, ni kwamba hawatoweza kuwa naye katika msimu ambao unaokuja 2023 2024. Nini ambacho unachokiona kwa Peter Banda? Je, ni safari ya kuondoka kwao Malawi imeiva? Kwa sababu pia kuna zile tetesi tetesi kwamba huenda ikawa mambo yakawa magumu miongoni mwa wachezaji ambao nao wataondoka kwenye kikosi cha Simba, naye alitajwa. Lakini pia kwengineko unaambiwa uongozi wa Yanga chini ya CEO Andre Mtine leo utakuwa na kikao cha dharura kujadili juu ya kumaliza mgogoro na mchezaji Feisal Salum Feitoto, na imedokezwa kuwa rais wa Yanga ameomba kutokuwa sehemu ya kikao hicho. Bwana we. Sawa, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi hujachelewa, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification langu jina Ali Swali, ukinitalimshana pia utakuja kwa sea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent TV. Ciao.